Wanazidi kutembelea China na kufuatia upanuzi wa sera za kuingia viza. Wengi wao wanasifu sera hiyo kwa kuongeza mvuto wa maeneo maarufu ya Maelezo zaidi katika makala yetu kuhusu Ifahamu China. Tazama.
Watalii kutoka Korea Kusini wanatumia kikamilifu sera iliyopanuliwa ya China ya kuingia bila viza. China ilianza kutekeleza sera hiyo kwa upande mmoja kwa wenye pasipoti za kawaida kutoka Korea Kusini na nchi nyingine mnamo Novemba mwaka 2024, ikiwaruhusu kuingia China bila viza kwa madhumuni ya utalii, biashara na ziara za kifamilia. Sera hiyo iliyopangwa kuendelea hadi Disemba 31 mwaka 2025 sasa imeongezwa hadi mwishoni mwa mwaka huu, huku China ikiendelea kufungua milango yake zaidi kwa dunia. Tangu sera hiyo ianze kutekelezwa mwishoni mwa mwaka 2024, idadi ya watalii kutoka Korea Kusini wanaosafiri kwenda China imeongezeka kwa kasi, wakitembelea miji mikubwa na maeneo maarufu ya utalii. Miongoni mwa maeneo hayo ni Zhangjiajie ambayo ni hifadhi ya kwanza ya taifa ya China iliyoko mkoani Hunan katikati mwa China na kwenye milima inayoonekana kwenye filamu maarufu ya Hollywood Avatar. Kwa mujibu wa takwimu rasmi, hifadhi hiyo ya taifa ilipokea zaidi ya watalii 400,000 kutoka Korea Kusini mwaka uliopita pekee. Jumamosi, huku kukiwa na theluji, hifadhi hiyo ya taifa iliwavutia tena makundi makubwa ya watalii wa Korea Kusini waliokuwa likizo ya mwaka mpya. Walifika kufurahia mandhari ya kipekee ya asili, ikiwemo nguzo ndefu ya mawe ya mchanga aina ya quartzite ambazo zimekuwepo kwa mamilioni ya miaka kupitia mmomonyoko wa asili na kuinuka kwa ardhi.
원래 중국 여행.
I've always wanted to travel to China, and now with the 15-day visa-free policy, it feels much more convenient. Snow isn't something you see often, but here in Zhangjiajie, seeing the snowy landscape truly made me feel like I was rising into the sky, and listening to local singers perform for us on the lake was so wonderful.
진짜 너무.
Every mountain here is the kind of scenery we don't get to see in our country. It's truly amazing, and the food was also much more to my taste than I expected. And our tour guide took such good care of everything. It was just wonderful.
Katika hatua nyingine ya kuimarisha mawasiliano ya watu kwa watu kati ya nchi hizo mbili, Korea Kusini ilianzisha rasmi sera yake ya kuingia bila viza kwa makundi ya watalii wa China mwishoni mwa Septemba mwaka 2025. Sera hiyo inaruhusu makundi ya watalii wa China yenye watu watatu au zaidi kuingia Korea Kusini bila viza na kukaa hadi siku 15 na inatarajiwa kudumu hadi Juni mwaka huu wa 2026. China na Korea Kusini zinatarajia kuimarisha zaidi ushirikiano katika sekta ya utalii na nyanja nyingine, huku rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung akianza ziara ya kitaifa ya siku 4 nchini China Jumapili. Hii ni ziara yake ya kwanza ya kitaifa nchini China tangu aingie madarakani mnamo Juni mwaka 2025 na pia ni ziara ya kwanza ya rais wa Korea Kusini nchini China tangu mwaka 2019.
韩餐厅我觉得做的比韩国的。
Its Korean restaurants are even more authentic than those in the ROK, as the tourist said. To better serve Korean tour groups, young Korean speakers from Northeast China have been certified as tour guides here. President Lee Jae-myung's visit suggests our relations could enter a honeymoon phase. I also hope the visa-free policy will be further extended or even lengthened.